Naam, ni wasa mzuri kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, karibu. Mnyama Simba amefufua matumaini ya kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika baada ya muda mfupi uliopita kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda kwenye mchezo wa hatua ya makundi ambao umechezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli pekee la Simba limefungwa na kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama maarufu Mwamba wa Lusaka, ambaye rasmi anafufua ndoto ya wanasimba kuvuka hatua ya makundi, wakitegemea zaidi mchezo wa mwisho wa nyumbani dhidi ya Horoya ya Guinea. Simba imefikisha alama 6 katika nafasi ya pili ya kundi C nyuma ya vinara Raja Casablanca wenye alama 12 baada ya kushinda ugenini magoli 3-1 dhidi ya Horoya. Lakini kupoteza kwa Horoya ni faida kubwa sana kwa Simba, na hivyo watapaswa kuchanga vyema karata zao kwenye mchezo wa mwisho wa nyumbani kabla ya kusafiri kwenda nchini Morocco kucheza na Raja. Kocha mkuu wa timu ya taifa soka Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche yametangazwa rasmi kuanza majukumu yake baada ya kusaini mkataba wa miaka 3 na atakuwa analipwa na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amrouche, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, ni mtu mwenye uzoefu sana tu na soka la Afrika katika klabu lakini pia timu za taifa, na ameelezea falsafa yake kwamba yeye ni kuibua vijana. Undani wa taarifa hiyo kutoka kule Dodoma na George Mbara.
Kocha huyu ametambulishwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari ukiongozwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Waziri akiwa kwenye utambulisho huo amethibitisha serikali ndio itagharamia malipo yote ya kocha huyo.
Kocha huyu ambaye tunaye wa timu yetu ya taifa sasa atakwenda kufadhiliwa na serikali iliyoko madarakani ili tuwe na uhakika wa timu zetu za Tanzania, hususan timu ya taifa, kwamba sasa tunapata kocha maalum ambaye ufadhili wake utazingatiwa na serikali iliyoko madarakani, yani bajeti yake kimsingi itazingatiwa.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao akaeleza sifa za kocha mpya aliyekabidhiwa Taifa Stars.
Amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye kufundisha timu za taifa. Amefundisha timu ya taifa ya Burundi, lakini amefundisha timu ya taifa Botswana, amefundisha timu ya taifa ya Libya, lakini vile vile amefundisha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na moja ya mafanikio makubwa ni timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kucheza mechi 20 bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Punde baada ya kutambulishwa, Amrouche amekutana na wanahabari na kuanika mikakati yake.
We are here to build the future for this youth because they are talent here in Tanzania. You must believe for our youth. You know, we must protect our talent. We have players here in Tanzania, but you must give them the chance.
Falsafa ya kocha huyu ni muumini wa soka la vijana. Katika kipindi cha miaka 3 ya mkataba wake, tutarajie nini kwenye soka la Tanzania? George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nabi amesema wachezaji wake waliumizwa sana na matokeo ya sare ya goli 1-1 ambao walipata huko Mali dhidi ya Real Bamako. Hivyo wana morali kubwa kuelekea mchezo wa kesho mbele ya timu hiyo hiyo ambao wataanza ama mchezo wenyewe utaanza majira saa 1 jioni kunako uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ne pas avoir gagné le match de Bamako. Le résultat, recevoir un but dans les arrêts de jeu a laissé une grande, grande frustration chez les joueurs, chez le staff et je suppose chez tous les fans de Yanga.
Kwanza wachezaji wote hawajafurahia matokeo ambayo tuliyapata kule Mali, kwa sababu ile mechi tungelipata matokeo ingekuwa vizuri sana.
Donc ils sont conscients de cela, raison pour laquelle ils se sont mis, ils sont concentrés, ils se sont mis d'accord pour tout faire pour gagner les 3 points, ne pas oublier les 2 points qu'on a pu perdre malheureusement.
Waliposawazisha dakika za mwisho iliwaumiza, na hiyo ndio sababu ya kuwafanya wawe na morali ya juu ili hapa nyumbani wapate matokeo. Najua ile alama moja tuliyopata kwao wao kusawazisha dakika ya mwisho iliwaumiza wachezaji, iliumiza benchi la ufundi na ikaumiza na mashabiki kwa sababu muda ulikuwa umeenda.
Mais ceci ne veut pas dire que c'est garanti. C'est-à-dire il faut vraiment respecter le Real Bamako parce que Real Bamako ne vont pas venir ici comme des touristes. Ils vont défendre bec et âme pour pouvoir avoir des points ici à Dar es Salaam.
Ila kwa nyumbani tutajitahidi. Wako tayari kupambana ili kupata matokeo mazuri, lakini sio kwamba ni mechi rahisi kwa sababu Real Bamako hawajaja kufanya utalii, wamekuja kucheza mpira.
Sinon, au niveau de l'Assemblée, bon, on a dit quand même on a perdu sans Et voilà quoi, donc nous ferons avec les joueurs qui seront prêts.
Kwa hiyo ni mchezo utakaokuwa mgumu, lakini tutafanya tutakavyoweza ili tupate matokeo mazuri.
Nous ferons vraiment, et nous avons beaucoup d'estime et de respect à tous nos joueurs qui peuvent, espérons-le, faire la différence demain.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Real Bamako Nuhu Mdiane amekiri mchezo huo wa kesho hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Yanga bila shaka utakuwa mgumu, lakini wamejiandaa vizuri katika kuwania alama tatu.
Je pense que par rapport à la préparation, on a fait tout ce qu'il fallait faire réellement pour qu'on puisse faire un bon match ici. Voilà, parce que l'objectif c'est quand même
Kwenye kundi letu hakuna timu ambayo ni dhaifu, na ndio maana unaona hata utofauti wa alama ni mdogo.
essayer, s'il y a cette possibilité, de gagner.
Mechi ya Mazembe, mechi ya Monastir, mechi ya Yanga, zote ni mechi kubwa.
Cette poule, je pense que tous les matchs sont difficiles, hein, que vous jouez contre le Tout-Puissant Mazembe ou bien Monastir.
Tunaamini timu yetu ni changa kulinganisha na hizo nyingine, lakini mechi zote ni mechi tu.
Je pense que
Unapoingia kwenye mashindano kama haya, lazima uwe tayari kwa kupambana.
il n'y a pas un grand écart entre les équipes qui constituent cette poule.
Tutacheza ili tupate matokeo.
C'est vrai que le Real, nous avons une équipe jeune.
Yanga anacheza nyumbani, tunajua, ila tutacheza, tutajitahidi. Ijapokuwa kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho, lakini hatutofautiani alama nyingi kwenye kundi letu.
On est conscient de cela. On sait que cette compétition, c'est d'un autre niveau. Mais nous allons là-bas.
Mechi itakuwa ni ngumu kutokana na kundi letu lilivyo.
Je ne dirais pas qu'on s'est bien préparé, mais on s'est préparé quand même.
Mchezo wa Yanga na Real Bamako utachezwa kesho, siku ambayo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Na kutokana na hilo, uongozi wa Yanga leo mchana umegawa tiketi kwa wanawake wanaoshabikia timu hiyo ili wakaishangilie uwanja wa Benjamin Mkapa. Tiketi hizo ambazo zimenunuliwa na kampuni mbalimbali na wadau wa Yanga zimetolewa leo na ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe, ambaye wameomba wanawake kujitokeza kwa wingi kesho kwa Mkapa.
Sisi kwetu naamini hii ni baraka kwa sababu sisi wote tupo duniani kwa sababu ya mama. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo lako kwenye siku ambayo mama ana furaha, basi bila shaka jambo lako litakwenda safi kabisa. Na sisi tukasema sasa kwenye hii mechi tunataka mama zetu, dada zetu, wake wa wakurugenzi, Sami bado. Kwa hiyo wake wa wakurugenzi wapate nafasi waje kwa wingi Benjamin Mkapa, wakati wakisherehekea kilele cha siku yao duniani, wapate pia fursa ya kusherehekea ushindi wa timu yao. Na sisi tunaamini siku ya kesho hizi tiketi tunazowapa hapa mtakwenda kujaa na mtakwenda kuthibitisha kwa vitendo kwamba nyie ni wanawake bora na mnaisupport timu bora.
Naye mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga Haji Mfikirwa amewaomba wanawake kuendelea kujitokeza viwanjani, huku akisema wale ambao wana watoto wa kike wenye vipaji wasisite kuwapeleka klabuni kwa sababu kuna timu ya wanawake, yani hiyo ni Yanga Princess.
Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Kama mkurugenzi wa wanachama na mashabiki na matawi, nisisitize kwa kina mama tuendelee kujitokeza, kwa sababu siku hizi mchezo wa mpira wa miguu sio wa kina baba peke yake. Mnafahamu pia tuna timu yetu ya wanawake ambayo inahitaji pia kuungwa mkono sana na nyie wakina mama. Timu ile tumeianzisha kwa ajili ya kutoa fursa pia kwa wanawake waweze kushiriki katika michezo, na kama mnavyojua siku hizi mpira wa miguu ni ajira nzuri tu. Kwa hiyo msione haya, msione tabu mkiwa na watoto wenu ambao wana vipaji vya mpira, basi mjue klabu yenu inayo timu ambayo ina sapoti wakina mama, wakina dada. Mjitokeze, mwalete wakiwa wana viwango ambavyo vinakubalika katika timu yetu, basi tutawapokea na tutawapa nafasi.
Baadhi ya wanawake ambao wamejitokeza kunako makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani Kariakoo pale kwa ajili ya kupata tiketi hizo za mechi ya kesho wakatoa maoni yao.
Kwa kweli kwa siku ya leo sisi wanawake tumejitokeza kwenda kuisapoti timu yetu pendwa kabisa, timu ya wananchi. Sisi ni wananchi wa Tanzania, tuko chini ya Tanzania. Sisi ni wananchi, tunaipenda sana Yanga ya wananchi. Vile vile napenda kuwajulisha wanawake wote, kesho ni siku yetu, siku ya wanawake duniani. Tukaribie wote. Kwa kweli tunaishukuru timu yetu ya wananchi, wametoa upendeleo wa hali ya juu kutoa kadi kwa wanawake wote, twende tukaujaze uwanja.
Mwanachama huwa achoki kwenda uwanjani. Mwanachama anayekaa nyumbani haipendi Yanga.
Lakini anaipenda uwanjani lazima aende. Siku ya kina mama ulishaona mama anarudi na majonzi? Mama huwa anarudi na furaha anapotoka kupata mtoto, basi anarudi na furaha. Hawezi kurudi na majonzi hata siku moja. Lazima afurahi na ajisikie amani. Ushindi.
Naam, bila shaka umewasikia wanawake wenyewe wanasemaje kuelekea mechi hiyo ya kesho. Wamepata tiketi, kinachofuata ni nini? Kwenda kushangilia uwanja wa Benjamin Mkapa. Tarejea. Karibu, tumerejea kwa mara nyingine tena kunako Mshike Mshike Viwanjani. Mamia ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga na mikoa jirani wakiwemo wapenzi wa soka wamejitokeza kushiriki katika mazishi aliyekuwa mchezaji wa Mtibwa Sugar Iddy Mobby Mfaume aliyefariki hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma Machi 5 mwaka huu alipokuwa akipatiwa matibabu. Maziko hayo yamefanyika katika makaburi ya Mshikamano iliyopo kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, huku yakihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, kisiasa na dini. Lakini shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF limewakilishwa na ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Kasisi Costa amehudhuria mazishi hayo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Jamii kubwa ya mkoa wa Shinyanga wamejitokeza hapa kwa lengo tu la kumsindikiza mpendwa wao ambaye alikuwa ni mmoja ya wachezaji wa mpira wa miguu kutoka katika mkoa huu wa Shinyanga. Akizungumza na waombolezaji, Sheikh Shabani Katundu amesema ni wajibu wa kila mwanadamu kujiandaa wakati wote kwa kuwa mauti yameandikwa pamoja na kumrudia Muumba.
Kuwa zipo ishara ambazo binadamu ukiwa unazisoma katika maisha yako utajua fika kwamba sasa naelekea kufa. Lakini ukiwa umehururika na dunia, hata ishara hizo zikikufika utaona hapana, mimi nitaishi tu. Ndugu yetu ama tulikuwa tunatarajia kuwa awe mlezi wetu, Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua, hali ya kuwa ameacha familia. Sisi hatuna budi kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na baadhi ya wadau waliofika katika eneo hili kuhitimisha safari yake ya mwisho Iddy Mobby wakazungumzia namna ambavyo amekuwa ni taa na mwanga kwa wengine katika swala zima la kuhamasisha sekta ya mpira.
Hili jambo ni ndio tunalo kwa kila linatokea na lazima litokee, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba, lazima tuondoke. Hatuna jinsi, tutabaki na huzuni. Kikubwa kilichobaki tasnia kama ya mpira, vijana wote tumuombee dua mwenzetu, kwa sababu yeye ndio katangulia mbele ya haki.
Iddi alikuwa mchezaji mzuri sana, cha kwanza. Alafu kingine, Iddi alikuwa kipenzi cha watu, ni iko kikubwa sana bidi ajivunie. Kule kambini tulikuwa tunaishi naye sana vizuri, ni mtu ambaye tulikuwa tunapenda kukaa naye kupiga naye story, ni mtu ambaye alikuwa anatupa ushauri.
Katibu mtendaji wa shirikisho la soka nchini Almasi Kasongo aliyefika kumwakilisha rais wa shirikisho hilo Wallace Karia amesema chama hicho kimepoteza mtu muhimu kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakiitumikia timu ya taifa.
Amehudumu katika vilabu vingi katika ligi mbalimbali, lakini pia amekuwa mchezaji wa timu ya taifa kwa wakati tofauti. Msiba umetushtua kwa sababu Iddy Mobby pia alikuwa ni mchezaji tegemezi katika klabu yake, lakini hata taifa pia alikuwa linamtegemea. Lakini hata aina ya kifo chake ni kifo cha ghafla. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ameweza kutimiza wajibu wake. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni pengo kwa familia. Kama mtoto katika familia ameacha pengo katika familia, ameacha pengo kwa klabu yake, lakini ameacha pengo kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu huko nyuma alipata kuwa mchezaji wa timu ya taifa na timu ya taifa hapa karibuni na kwenda kucheza mechi mbili na Uganda.
Imekuwa pengo kwa njia nyingi. Vijijini Iddy Mobby tulikuwa tunamchukua tunaenda kwenda kuhamasisha soka, kuweza kufufua vipaji ambavyo vimelala kwa kwenda kumwangalia. Ilikuwa ni brand kwa kweli. Ilikuwa akifika tu vijana wengi wanahudhuria. Lakini sasa hivi Iddy Mobby amepotea. Itabidi sasa tufanye kazi ya ziada kuweza kuwarudisha vijana katika morali wao ili waweze kuendelea kama Iddy Mobby alivyokuwa.
Mpira wanachoweza kujifunza kwa Iddy Mobby ni kwanza ni uvumilivu. Ni mtu ambaye amevumilia muda mrefu sana Na ni mtu ambaye anapambana, na moja ya sifa yake kubwa ni kutokukata tamaa. Ni mtu ambaye amepita katika vilabu vingi, kapita national team. Ni mtu ambaye alikuwa anajituma muda wote, na anapopata nafasi hata kama ni ya dakika 5 anaonyesha uwezo wake.
Hapa ni katika makaburi ya Mshikamano yaliyopo kata ya Ndembezi, ambapo safari ya mwisho ya Iddy Mobby imehitimishwa hapa katika makaburi haya. Mimi ni Kasisi Costa na hii ni Azam Sports.
Almasi Kasongo ni mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania na sio katibu mtendaji wa Shirikisho la Soka Tanzania kama ambavyo imesikika kwenye taarifa ya hivi punde. Mengineyo, timu ya Alliance Girls ya Mwanza imefanya mazoezi ya mwisho tayari kwa mchezo wa kesho Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Ceasiaa Queens ya Iringa ambao utachezwa uwanja wa Chuo Kikuu cha Mkwawa. Taarifa zaidi na Joseph Pangala.
Mzunguko wa pili wa ligi ya wanawake unaendelea hapo kesho kwa timu ya Ceasiaa Queens kuikaribisha timu ya Alliance Girls kutoka jijini Mwanza hapa katika viwanja vya Mkwawa. Hapa timu ya Alliance Girls ikiwa inaendelea na mazoezi tayari kukutana na timu ya Ceasiaa Queens ya hapa mkoani Iringa. Kocha mkuu wa Alliance Girls Ezekiel Chobanka anasema maandalizi yako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa hiyo tumekuja tukifahamu fika kwamba tunakuja kukutana na timu ya aina gani. Tumekuja kwa tahadhari zote tukifahamu kwamba hata mechi ya kwanza tuliwashinda goli moja, lakini tulipata upinzani mkubwa na tukijua wakiwa Iringa watakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo tumekuja kwa tahadhari tukifahamu kwamba mechi itakuwa ngumu na tumejiandaa vya kutosha kuweza kupata pointi. Sidhani kama kuna timu imekwisha fungwa zaidi ya goli 8 9 kuendelea, hakuna kwa msimu huu. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani ligi inazidi kuwa bora na kuwa ngumu. Kwa hiyo tunachotarajia, tunatarajia kwamba endapo tukipata masponsa kuweza kusponsor hizi ligi, timu zikajiendesha kwa uwezo mzuri, na imani tutapata ligi bora na wachezaji bora ambao watakuja kusaidia timu ya taifa.
Timu ya Alliance Girls inashika nafasi ya 5 ikiwa na alama 14, huku timu ya Ceasiaa Queens inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 10 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Kesho timu ya Ceasiaa Queens itaikaribisha Alliance Girls hapa hapa katika uwanja wa Mkwawa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha mkuu wa timu ya Amani Queens Saidi Chuma amesema watahakikisha hawapotezi mchezo wa kesho Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara dhidi ya Baobab Queens uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Kikubwa zaidi tumekuja kwa ajili ya kutafuta ushindi kutokana na nafasi yetu ambayo tulionayo. Tuko wa pili kutoka chini, maana yake tuko kwenye nafasi ya 9. Ila endapo tutafanya vizuri kushinda mechi ya kesho, itatusogeza zaidi kufika hadi nafasi ya 7 au ya 6. Kwa hiyo kubwa zaidi tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Mikakati labda cha kwanza tulichojiandaa nacho na wapinzani na nani kuhusu wapinzani wetu, kwanza tuliangalia uwezo, tunaujua uwezo wa wapinzani wetu na uzoefu wao kwenye ligi na wachezaji walionao. Kwa hiyo na sisi tukajiandaa kutokana na jinsi wao walivyo. Kwa hiyo tumekuja tumejiandaa kutokana na wao walivyo. Kwa hiyo tutacheza kutokana na wao walivyo, lengo tusipoteze mchezo.
Sisi kama wachezaji tunajua nafasi ambayo tupo, na sisi tunaweza kuitetea timu yetu kuanza na mechi kama hizi, kwa sababu ligi ndio inaanza. Kwa hiyo tukianza vibaya hatuwezi, lazima tutashuka. Kwa hiyo lazima tupambane sisi, cha kwanza ni kujitolea, kujituma, kila mchezaji kwa nafasi yake ili tuweze kupata matokeo.
Niseme asante na nikutakie usiku mwema. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.